Leo katika History ndani ya Baiti ya Kilindoni Media tunakuletea Cabo Snoop. Jina lake halisi ni Ivo Manuel Lemos. Alizaliwa tarehe 1 Machi 1990 mjini Luanda, Angola, lakini watu wengi wanamjua kwa jina lake la kisanii Cabo Snoop. Ni msanii maarufu wa muziki kutokea Angola. Cabo Snoop ana historia ya kipekee ambayo watu wengi hawaijui. Alipozaliwa alipewa jina la Nobody, yaani mtu asiyejulikana, kutokana na huzuni iliyotokana na mama yake kupoteza watoto watatu kabla yake. Familia na jamii waliamini hata yeye hataweza kudumu hai na angelifariki. Alianza kama mcheza dansi kabla ya kujitosa kwenye muziki wa kizazi kipya. Muziki wake una mchanganyiko wa mitindo ya kuduro, afropop na electronic dance music EDM ambao unavutia mashabiki wa rika mbalimbali. Hata hivyo, maisha yalibadilika na mwaka 2010 ulikuwa wa mafanikio makubwa kwake baada ya kuachia nyimbo mbili zilizotikisa bara la Afrika, Windek na Prakatatumba. Nyimbo hizo zilimpatia umaarufu mkubwa kutokana na midundo yake ya kipekee na uchezaji wake wa kuvutia. Katika mwaka huo huo, Cabo Snoop alishinda tuzo ya MTV Africa Music Award kuthibitisha kuwa ni miongoni mwa wasanii bora wa Afrika. Pia alipata heshima nyingine nchini Nigeria kwa kushinda tuzo ya Best African Act katika The Headies, mojawapo ya tuzo kubwa za muziki barani Afrika. Wimbo wa Windek ulimletea umaarufu kimataifa na hata kushinda tuzo ya Channel Zero Music Video Award kwa kipengele cha video bora ya kiume, Best Male Video. Mbali na Windek, Cabo Snoop ameendelea kutoa nyimbo nyingine kama vile Bakule, Awa, Katumbela, Zagala Zalala, Sente pamoja na Waya, na ameshirikiana na wasanii kutoka nchi mbalimbali akiwemo Big Nelo pamoja na D'banj kutoka Nigeria. Umaarufu wake ulitokana pia na uchezaji wake wa kipekee na mavazi ya rangi rangi ambayo aliyafanya aonekane tofauti katika tasnia ya muziki wa Afrika. Na huyo ndio Ivo Manuel Lemos au Cabo Snoop. Msomaji wa makala hii ni mimi Zahra Omari.